Ni marufuku kwa kiongozi yeyote, awe ni wa kuchaguliwa au ni mwajiriwa, kuchukua tender ya kusupply chochote kwenye ujenzi wa majengo ya serikali. Yaani hapo tunaanza na mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, diwani, kwenda mpaka ngazi ya halmashauri yenyewe. Sitaki kusikia mtu amechukua tender ya kusupply au kujenga chochote kwenye mradi wa serikali. Kwa hiyo kwa mwanasiasa yeyote ambaye anajijua amechaguliwa au ni mtumishi, ajue kitu kinachoitwa kusupply au kuchukua tender ya ujenzi wa majengo ya serikali, akae pembeni bado mapema. Kwa hiyo anayejijua kuna tender yoyote ya mradi wowote, iwe ni maji, ujenzi wa jengo, chochote, barabara, kwa sababu hata kanuni yetu ya maadili hairuhusu. Wewe once ukisha kuwa mtumishi wa umma, wewe ni kiongozi wa kuchaguliwa, ukishaanza kuchukua tender za kusupply majengo haya ya serikali, utashindwa kuwasimamia waliopo, lakini mtaenda kucompromise hata ubora. Sasa sio mimi, ni taratibu, kwa sababu nilichojifunza, yapo maeneo viongozi hao wanapochukua tender hizo ndio wanachelewesha miradi hii isikamilike, kwa sababu yeye anatakiwa aje asimamie mradi ukamilike kwa wakati, na yeye ndo anasupply vitu. Sasa unategemea hata akichelewesha atamuuliza nani?